Amani ya Kristo iwe juu ya maisha yako muda na majira kama haya. Mungu ametupa neema tena siku hii ya Jumatatu ambayo Yesu Kristo ameikubali mwenyewe kwa ajili ya maisha yetu. Kumbuka siku ya kesho Jumanne ni siku ambayo tunaianza siku ya kwanza kabisa ya ibada ya nguvu ya kuondolewa aibu katika familia na kufutwa machozi. Kuondolewa aibu katika familia na kufutwa machozi siku ya kesho Jumanne, na tutapata neema ya kupita kwenye pindo la Yesu Kristo, na hayo ambayo niliagiza siku ile ya Jumamosi kwamba uje nayo, kwamba andika karatasi yako yale ambayo yamekuwa ni machozi katika familia yenu, yamekuwa ni aibu katika familia yenu, utayaorodhesha. Kumbuka mwanamke aliyetokwa na damu miaka ilikuwa ni 12, na lile lilikuwa ni tendo la aibu. Kuwa na familia ambayo haieleweki maana yake ni tendo la aibu kwa mzazi. Kuwa na watoto ambao hawaeleweki maana yake ni tendo la aibu kwa familia. Kuwa na magonjwa ambayo hayaeleweki maana yake ni tendo la aibu katika familia. Kuwa na madeni ambayo hayaeleweki katika familia ni tendo la aibu. Kuwa kuto kuolewa, kuto kuoa, kuto kutubu, kudumu kwenye ndoa, kuto kudumu kwenye mahusiano, kuto kudumu katika chochote unachokifanya ni tendo la aibu. Kuna watu ambao wamekufanya wewe ulie. Kuna watu waliofanya familia yenu iandamwe na roho ya aibu. Sasa Mungu ameagiza wiki hii, siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumanne, siku ya kesho Jumanne, siku ya Alhamisi na siku ile ya Jumamosi, kwamba ni wiki ya kufutwa machozi na kuondolewa aibu katika familia yako. Kuna mambo yamewafanya nyie kama familia mmelia, yamefanya nyie kama taifa mmelia, yamefanya nyinyi kama ukoo mmelia, yamefanya nyie kama boma mmelia. Sasa Mungu anaenda kuwafuta machozi. Kama nilivyotoa maagizo, utakuwa na leso maalum. Biblia inasema kitabu cha Matendo kama sikosei, Biblia inasema ya kwamba wakaletewa leso ambazo zimetoka mwilini mwake na magonjwa yao yakawaondokea. Tutakuwa na leso maalum ambazo tutafanya kitendo cha imani cha kufutwa machozi ile siku ya kesho Jumanne. Usikubali kubaki nyuma kwenye ibada hii ya kesho. Usikubali kuishia kutazama kwa njia ya TV. Kesho mapema njoo na hayo ambayo yamefanya familia yenu kuonekana kwa njia ya aibu, kuonekana kwa njia ya vilio, kuonekana kwa njia ya machozi. Njoo navyo. Utakapovigusisha tu juu ya pindo la Yesu asubuhi, maana asubuhi ndicho kitendo cha imani kitakachofanyika, utaona machozi yako yote yakifutwa, utaona aibu zote kwenye boma lenu likiondolewa, utaona mateso yote kwenye familia yenu yakiondolewa. Mungu akubariki sana. Usimuache ndugu yako, usimuache baba yako, usimuache mama yako, usimuache mtoto wako, usiache ndugu jamaa na marafiki wote. Siku ya kesho tukusanyike hapa katika madhabahu ya ukombozi. Mungu akubariki sana. Tukutane kesho mapema Jumanne. God bless you.